Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Mimi nilivyomwona tu Baba Levo nilijua ana talent. Kwanza nadhani nilimuona pasipo yeye kujua, hata nijui. Alikuwa na nyimbo moja ilikuwa na Linux, wamevaa t-shirt nyeusi. Wamevaa wako juu gorofani. Si ndio wamevaa nguo fupi yake. Hata nijui hapo.
K-Town people bidii na kazi.
Mimi hata sijatoka K-Town people. Hata sijatoka mimi.
Bidii na kazi hiyo.
Sasa nilipotoka hapo hata nikaenda kwenye tour pia Kigoma nikakutana naye.
Yeah.
Nilipokutana naye nini nyimbo zake, creativity zake, unaona mtu ana niko creative.
Yala yala.
Yala yala, kuna nyimbo yake alikuwa nayo na niliposikia nyimbo nikamwambia hii nyimbo ina nafasi kubwa kufanya vizuri nje ya Tanzania.
Yeah, that's true.
Lakini fupisha maneno mengi umeweka.
Yeah.
Hello. So nilimwona mtu ana talent. Alipokuja huku nilipopata nafasi sasa kukutana naye kwa karibu niliamini tunaweza tukafanya kitu. Na sikuwa na mashaka. Mimi ukiona mtu nimemvuta karibu yangu, najua kabisa ana kitu ndani yake. So sasa inachobaki hapo ni yeye mwenyewe anajiongezaje, kama hajiongezi tena hapo. Lakini Baba Levo kila opportunity anayoitumia na kisha aniambie ni ukweli tu kabisa, huyu ndugu yangu hapa yani anafanya kazi sana. Ana ubunifu sana kwenye kutafuta riziki positively. Kuna kutafuta riziki kwa njia ambazo mbovu, ya ana ubunifu wa kutafuta fedha katika njia zilizokuwa halali.
Yeah.
Ushaelewa, anajitahidi sana kuja na ubunifu tofauti tofauti. Na unajua ilivyo kitu ambacho namsifia, watu wengine wakikaa karibu kidogo na mtu ambaye anatua au ndo kiongozi katika sehemu, wako wasumbufu sana, malalamiko sana.
Yeah, that's true.
Baba Levo sio mtu wa malalamiko.
Yeah.
Yeye anaweza kaja na fursa, kaja na kitu, yani unajua hivyo. Sasa mimi nampongeza sana, anajua kutumia nafasi. Unajua hapo kusogeza karibu au mtu yote, hii inatoa tu ushauri kwa watu ambao tazama. Unapelekwa karibu na platform. Platform ina nafasi kubwa kuliko mfuko wa mwenye platform.
Yeah, that's true.
Kwa sababu mfuko wake naye anatakiwa aendeshe platform. Sasa wewe unatakiwa uitumie platform positively kupata mafanikio makubwa zaidi. Sasa bora angekuwa nakazana mfuko wangu, tukikutana mfuko wangu tu, mfuko wangu hata tungeshindwa hapa.
Tumeshagombana. Kwa kweli.
Kile tukikutana yeye, mimi yani atanambia mambo ambayo anataka kuyafanya ambayo pengine kauli yangu au pengine kuonekana kwangu au pengine yani kuna namna ya kushiriki ambayo inaongeza nguvu na fedha kubwa kuliko kutoa ni mpira mfukoni.
Baba Levo,
That's true.
Sawa, kwa kumaliza, uko tayari kwa competition ya Wasafi? Kwa sababu mwingine anaweza kuona kwa sababu Diamond amekuja hapa ukaingia woga labda, ni compete, ni sehemu
Yeah.
Sasa kwa nini iwe competition?
yangu.
Kwa nini hiyo competition? Ngoja nikwambie kitu kimoja chepesi sana. Mimi naamini 100% kwenye kushirikiana na Wasafi kulifanya jambo langu liwe kubwa. Kwa sababu mimi ni mdogo, mtaji wangu ni mdogo, na ndio maana unaona bado nambembeleza ndugu yangu aje awekeze, nisaidie twende pamoja kwenye hili.
Nitampa mfano mmoja. Watanzania au binadamu wana tabia kuangalia hata kama kitu kimoja katika engo tofauti. Sasa wewe unategemea unakuja na engo gani? Ndio maana mtu inawezekana kwa kuna event akawa anafuatilia event katika media tofauti tofauti. Akaona picha huyu imepigwa hivi. Sasa inategemea mwenyewe unakuwa unafanyaje hapo. Hata kwenye muziki, katika nyimbo, mtu hawezi kusikia nyimbo ya mtu mmoja tu kila siku, hata achoka na.
Yeah, that's true.
Yaani mimi mwenyewe nyimbo yangu peke yangu siwezi kusikiza peke yangu. Kwa hiyo maana mimi naamini kwenye ushirikiano. Ukiangalia Tanzania ina vyombo vingi lakini vyote vikubwa. Na hata wanaweka fedha, ukifika hapo utakuta tangazo la Airtel liko hapa, la Airtel liko pale, la Pepsi liko hapa, la Pepsi liko pale, Serengeti iko hapa, Serengeti iko pale.
Yeah.
Sasa inategemea tu kila mtu ana nafasi kubwa sana.
Yeah.
Swali la mwisho Diamond, tuko hapa kwa ajili ya imani kubwa ulioweka juu ya Baba Levo na ushatangaza mara ya kwanza kwamba unakuja na wasanii wengine ambao utakuja kuwa sign.
Yeah.
Pengine tunatamani kujua ni lini ambapo utatuletea watu wengine ambao watakuja na positive mind kama Baba Levo.
Mimi ni nafasi za wasanii Wasafi kama lebo zipo wazi. Na mwaka huu tunataka tutoe msanii mwingine. Kama msanii ana talent, mimi nafasi iko wazi, fika ofisini, onana na watu wangu wa karibu, naweza usinipate mimi kwa karibu ofisini, watu wangu wanapatikana kwa wepesi sana. Kama unajua una talent, kama una talent usisogee kwa sababu utaziba riziki ya mwenzako. Mwenye talent aje, kwa sababu lazima tutoe wasanii wengine.
Yes. Na
Na akija kama ana talent akae akijua tutamtoa.
yeah.
Kinachobaki ni yeye sasa na miongezeko yake, kwa sababu sisi kama platform tunakupa platform, tunaenda kupromote wewe talent uliokuwa nayo. Tunaenda kupromote swaga zako. Tunaenda kupromote muonekano wako, tunaenda kupromote kipaji chako, sauti yako. Sasa kama ukiwa lonya lonya tena ndo tutapromote hayo hayo au tusikuchukue.
Yeah. Cha mwisho kabisa Bigi, cha mwisho nataka niwaambieni. Kwa sababu ya Diamond Platnumz mara ya kwanza kumpelekea wazo na akaweka mkono wake baraka, ndio maana niliendelea. Na mpaka leo hii 7 Media, kama nikigundua kivyovyote vile inamkwaza Diamond Platnumz, nafunga kampuni. Nafunga kampuni. Tupite kwenye chakula hapa.
Lazima ujue kwamba kila mwanadamu ana ndoto na lazima apige hatua. Usipoitaka hiyo utakuwa na roho mbaya. Sasa inategemea yeye mwenyewe kwanza, ianze na mimi, inaanza na yeye mwenyewe.
Yeah.
Hatua yake anayoifanya, anaifanya positive au negative. Kwa mimi kwangu ukiangalia pale utamkuta Lil Ommy ana chombo chake, Kitenge ana chombo chake, Baba Levo ana chombo chake. Watu tofauti tofauti na chombo chake na pale wanafanya na wanafanya vizuri. Sasa ni mimi naonaga ni mila au itikadi za kizamani, mtu akifanya kitu na hating ajira siwezekani. Sasa akiwa yeye tena baada ya 7 Media haji ofisini au wafanyakazi, sasa hapo atakuwa ni yeye.
Yeah.
Lakini si jukumu letu kuhakikisha tunaviunga mkono vyote, vinavyozidi kuongezeka ndio tunazidi kuwa na nguvu. Lazima kuna akili uitumie. Leo iwezi kuikuta 7 Media ikataka kudhalilisha. Yaani unajua kwa mtu anapofanya kitu, shukuru Mwenyezi Mungu, tafsiri yake ni kwamba mnakuwa kama timu mna nguvu zaidi. Sasa ukitazama kwenye positive mtafanikiwa. Ukitazama katika hating ndio sasa hauji kulaunch, siwezi kwenda pale nikienda pale nitampa kiki Baba Levo. Sasa unataka afanyeje she? Unataka kila siku wewe yani yeye aweje sasa? Lazima watu wakue sasa. Yes, na mimi watu na wasisitiza na kuwasihi kwamba tafsiri ya kukua ni kuongeza majukumu na fedha,
So, hapo
Yeah.
sio kuacha jambo moja kufanya lingine. Ndio maana baba mimi ningekuwa nishaacha kufanya muziki kwa sababu biashara nazozifanya sasa hivi zinanitengenezea fedha nyingi kuliko muziki nilokuwa nao. Sasa lakini hautaki kuacha, maana yake ni kwamba umeanza muziki, unatengeneza na riziki nyingine, riziki nyingine. Yes.
lakini pia tumezungumza swala la wafanyakazi kuwa na chombo kingine. Pia nimegusia swala la Diva. Diva anasema Crown wamemuhitaji lakini hataki kutoka kwako
Kwa nini dada, kwa nini Crown? Samahani kidogo.
kwa sababu hili ni swali.
Kwa nini Diva? Calm down, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Aha.
We are here 7 Media. Na mimi nilijua kama nikwambie tu mzee wangu Lukuga. Mimi nilijua kwamba hizo tetesi au heka heka za kusema oh Baba Levo na 7 Media sijui hata kama, na ndo maana niko napeleka hisa naenda kwa mzee wangu, ni biashara yetu wote, kwa sababu I know kwamba achana na hizo media zingine unazozitaja. Sisi tumeshatafutwa na media kubwa zaidi, lakini na hatujang'oka, tuko hapa kwa sababu tunajua kwenye kutengeneza pale ambapo mzizi upo. Watu wengi wanaenda wanahangaika, unaona wanahangaika, mwisho wa siku wanarudi pale pale. Sisi swala la tamaa halipo. Mimi ninachoamini kwamba Diamond Platnumz moyo wake ulifunguka kwamba bana, nataka nimsaidie Baba Levo awe. Mimi nina matatizo mengi sana, lakini aliweza kuvumilia na mpaka leo hii napiga hatua. Kujifanya leo hii kwamba eti kuna fulani kaniita, ele kwanza hata mambo mimi siwezi kumwambia. Yaani hata ukiniita nikiwa nimeitwa na radio fulani kwenda kumwambia Diamond nimeitwa na fulani, kwanza inaonekana kama vile nikutaka kama unamtishia hivi. Sijui kama unanielewa.
Okay. Sawa.
Piga kimya, wewe usimwakatae, piga kimya, endelea na kazi zako.